Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hebu tusomee mstari wa 10.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Leo ni siku ya Sabato na sio halali kwa Wayahudi, wale watu wa dunia wote huko nje. Kuna wale watu ambao wamekaa pale nje wanasema leo tumeona mzee huyu, tumeona kijana huyu, tumeona mama huyu ameenda kanisani. Lakini unapotoka katika leo kanisani, wewe ukirudi kule, wako tayari watasema leo tumeona mama Nanjala akitembea, akifurahia, akiimba. Ni nini kimefanyika? Leo ni siku ya Jumapili, mbona leo amejaa na sifa na furaha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wanakujua kila wakati unapotoka kanisani, wewe ni kujikunja na kulia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kuenda katika milango zao na kuambia nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wanaanza kukupea majina ya mbeho mbeho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo wakati unatoka mahali hapa, utaenda na sifa na shangwe, kwa sababu umefunguliwa. Kile ambapo kilikuwa kinakufunga, Kristo ako mahali hapa kuweza kukufungua. Tuendelee mstari hiyo ngine.
Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro lake uende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye aliyenifanya mimi kuwa mzima, yeye ndiye ameniambia jitwike godoro lako na uende. Yeye aliyenifanya mimi kuwa na furaha, yeye ndiye aliniambia nisunguke nikimshangilia, nikishuhudia kwamba yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaponya. Yeye aliyenifanya mimi kuwa na pesa, yeye ndiye amesema nitembee nikijitukuza kwamba yeye amenipa pesa. Haleluya! Kwa sababu hakuna mwingine ambapo ako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anataka tu uweze kusimama na kusema ni yeye amefanya, sio mimi, sio wewe, ni yeye amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende mstari hiyo.
Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu hakujua ni nani aliyemponya, eh? Lakini Yesu alikuwa amefanya namna gani? Ameshajitenga, anaenda kando na yule mtu, kwa sababu wakati alipopona akasonga kando, akataka huyu mtu, kwa sababu alikuwa amesikia sauti. Unajua, acha niseme hivi, ninapoangalia magonjwa yenye huyu mtu alikuwa naye, alikuwa amekuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hakuwa anaona, lakini wakati alipotoka mahali pale kwenda kufika kule, alianza kuona, kwa sababu angekuwa alikuwa anaona, angeona yule mwenye alifanya apone, si namna hiyo?
Yes.
Angekuwa ameona yule mwenye alifanya akapona, lakini kwa sababu hakukuwa anaona, ndio akasema hajui mwenye alifanya namna gani alimponya. Alisikia tu sauti ya kwamba umepona, jitwike godoro lako na uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yeye alikuwa kipofu, na ninaposoma Biblia hapa pale nyuma inaniambia katika hiyo mahali hiyo tawa kulikuwa na wagonjwa wa aina nyingi, kulikuweko na vipofu, viwete na wale wenye wamepooza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo already tukiangalia huyu mtu alikuwa ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa mahali pale aliangalia akasema kwamba mimi sijui ni nani huyo aliyenifanya mimi nipone, bali alisikia akamwambia, jitwike godoro lako na uende. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende, nataka tukuje tupate habari ambapo Yesu mwenyewe sasa anakuja kujitukuza sasa.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, "Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hayo yote, matendo hiyo vituko imetokezea, Yesu akampata ameingia kanisani pale sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia kwamba usitende nini? Bwana Yesu asifiwe. Usirudie kutenda dhambi, kwa sababu wakati utarudia kutenda dhambi utajikuta mahali pengine pabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo katika hadithi yangu nafikiria wengi mliposikia Mama Kabaya wakati alikuwa katika lile shimo, wakati Kabaya alikuwa anang'ang'ana kufuruta ili amwokoe, mama alirudi katika lile shimo kwa sababu alikuwa na roho ya chuki ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hangeweza kuondolewa tena katika lile shimo tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia usitende dhambi, kwa sababu wakati utatenda dhambi tena, wewe utajipata mahali pengine pabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu kwa saa hizi umepona, shukuru tu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Twende hiyo mstari wa 15.
Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ile maisha ambapo umepita ndani yamekuwa ni magumu, lakini sasa wakati umeshagundua kwamba ni Yesu ambaye amekuponya, Yesu ambaye amekufungua, Yesu ndiyo amefanya kile chochote ambapo umepitia. Sasa enda ujitangaze kwamba ni Yesu amenifanyia, ni Yesu amenikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati ambapo utakaa katika vifungo tena, kwa sababu wale ambapo walikuwa wanataka kufanya mambo ambapo hastahili wanajua kwamba Kristo ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali pengine utahangaika ambapo utakuwa katika kifungo tena, kwa sababu ako tayari amesimama na wewe kuweza kukushuhudia umepona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hakuna wakati mwingine ambapo utakaa katika kuhangaika. Hakuna wakati mwingine ambapo utakuwa unasumbukana, kwa sababu Kristo ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo birika kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na wachungaji, lakini Kristo alipokuja mahali pale akaangalia yule mgonjwa ambapo amekaa kwa mahali pale kwa miaka mingi, miaka 38, lakini akamuokoa kutoka katika magonjwa na akamwambia, jitwike godoro lako uweze kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu simame mahali ambapo huko. Nataka tu waimbaji ambapo wako wazuri, tuimbe na nyinyi wimbo huu, ingawaje mimi sina sauti nzuri ya kuimba, lakini ninajua wewe